Majira na malango haya ni saa ambayo tunaenda kuangalia ujumbe wa Mungu, tafakuri ya jioni. Na leo tunaangalia maandiko matakatifu kutoka kitabu cha Marko 10 ule mstari wa 46 mpaka 52. Na kichwa cha somo kinasema, nini kinachokutambulisha? Ni shida yako au ni umaarufu wako? Kusoma maandiko kwenye Marko 10:46 mpaka 52 inasema, wakafika Yeriko. Hata walipokwisha kushika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake, mkutano mkubwa, mwana Timayo, Bartimayo yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye amesikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, anaanza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unihurumie. Wengine wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasema, muiteni. Akamuita yule kipofu akamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akajibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njia. Mtumishi wa Mungu, tumesoma maandiko haya matakatifu yanatufundisha mambo machache hapa. Tunachofundishwa hapa kwenye maandiko matakatifu, Marko mtakatifu 10 mstari wa 46 mpaka 52, yanatufundisha mambo machache. Na kulingana na kichwa cha somo kinasema, nini kinachokutambulisha? Ni shida yako au ni umaarufu wako? Ukiangalia hapa ni Bartimayo yule mwombaji kipofu. Mwanzoni kabisa alikuwa anaitwa Timayo Bartimayo, lakini shida yake tayari ikamtengenezea mazingira akaitwa mwombaji kipofu. Kwa hiyo ile shida yake imemtengenezea umaarufu kulingana na alivyo. Kwa hiyo hata wewe mtumishi wa Mungu unayenisikiliza au unayenitazama, kuna jaribu ulilo nalo wewe, changamoto yako ulionayo wewe inakutambulisha vipi mtaani kwenu? Inakutambulisha vipi kijijini kwenu? Kuna watu wengine wanafurahia shida ya mtu. Kuna watu wengine wanafurahia umaarufu wa mtu. Si kila umaarufu unakupa wewe umaarufu. Umaarufu mwingine ni shida, kama alivyokuwa Bartimayo. Alikuwa na jina lake anaitwa Bartimayo, lakini ile shida yake ya kuwa kipofu tayari ikampa shida, akaonekana ni maarufu, lakini umaarufu wenye shida. Kwa hiyo hata msikilizaji unayenisikiliza, kuna vitu tunatakiwa kujifunza hapa. Changamoto ulionayo usiruhusu kabisa ikakupa umaarufu mbaya. Tamani ikupe umaarufu mzuri. Tamani changamoto au ule umaarufu ulionao wewe uwe ni umaarufu mzuri ambao unakutambulisha vizuri kijijini kwenu, mtaani kwenu, kanisani kwenu, hata kwenye jamii. Kiendelea kusoma anasema ule mstari wa 47 anasema, naye aliposikia ya kwamba Yesu Mnazareti alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi unirehemu. Na wengine wakamkemea ili wanyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi unirehemu.
Kuna pointi nyingine hapa inatufundisha kitu kimoja. Ukiwa na umaarufu mbaya au umaarufu mzuri, au ukiwa na changamoto au shida yoyote, ni mtaji kwa watu wengine. Kwa nini? Alipoanza kupaza sauti, watu wa karibu yake walianza kumnyamazisha. Kwa nini wanamnyamazisha? Walishamfanya kitega uchumi, walishamfanya yeye ni kama anawanufaisha. Kwa maana saa akiwa anaombaomba, kwa sababu yeye haoni, inaweza ikatolewa 10,000. Akauliza hii ni shilingi ngapi? Badala aambiwe ni 10,000, anaambiwa ni shilingi 1,000. Kwa hiyo tayari umaarufu wa Bartimayo au shida ya Bartimayo iliwanufaisha wengine, iliwatajirisha wengine. Ndio maana anavyoita Yesu mwana wa Daudi unirehemu, wanamwambia nyamaza, unamsumbua mwalimu. Kwa nini wanamnyamazisha? Wanajua ile shida yake ikiondoka, ule utatuzi au lile tatizo alilonalo likiondoka, hawatanufaika tena, hawatapata kula tena. Mpenzi msikilizaji unayenisikiliza, kuna mambo kama haya au changamoto unayopitia kwenye familia, kwenye kijiji cha kwenu, kwenye familia ya kwenu, shida ulionayo wewe ni mtaji kwa wengine. Kwa hiyo unavyopitia kwenye changamoto au jaribu ulilonalo wewe limekufanya kuwa na umaarufu fulani ambao unaonufaisha watu wengine. Kwa hiyo tunachofundishwa hapa, usikubali umaarufu ulionao au utambulisho wako ulionao mbaya ukakunyima kufikia malengo ambayo Mungu amekusudia kwako. Bartimayo anapopaza sauti kuomba msaada, wanainuka watu wanamwambia nyamaza. Je, wewe ambaye una changamoto unapitia, unajaribu gumu liko kwenye familia yako, wanafurahia watu wengine. Mungu anavyokuinulia watu wa kukusaidia, wanainuka wale watu wa karibu yako wanakuambia nyamaza. Au wanainuka watu wa karibu yako wanakuambia haiwezekani. Kwa nini wanakuambia haiwezekani? Ni kwamba wao wenyewe pia inakuwa wanapata chochote kitu. Kwa hiyo tunachofundishwa hapa na mtumishi wa Mungu Bartimayo, anasema usikubali ukanyamazishwa na shida ulio nayo. Usikubali mazingira, shida ulionayo, mapito magumu unayopitia, usikubali yakakunyamazisha hata saa moja. Rafiki yangu, paza sauti yako, usinyamazishwe na chochote katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Omba, muite Yesu ili aweze kukusaidia. Na hata kama utakutana na changamoto ambazo zinakunyamazisha, aidha katika familia, aidha kwa marafiki zako, unaweza ukawa na jambo lako, ukakutana na marafiki zako na waambia, jamani, naona nikienda mahali fulani nitapata msaada. Wanakuambia pale huwezi pata. Hivyo ni njia mojawapo ya vizuizi vinavyokukwamisha ili usitatuliwe shida yako. Lakini napenda kukusihi mtumishi wa Mungu unayenisikiliza, usinyamazishwe na chochote. Usinyamazishwe na mazingira ya aina yoyote. Omba Mungu akuwezeshe. Omba Mungu, paza sauti yako. Usiruhusu sauti yako kunyamazishwa na kitu chochote katika ulimwengu wa roho na wa kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Tunachofundishwa hapa kingine, imani yako au tambua unachokitaka. Ukisoma ule mstari wa 50 anasema akatupa vazi lake, akaruka akamwendea Yesu. 51 anasema Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Tunafundishwa nini hapa? Imani na kuwa na msimamo ya kitu unachokitaka.
Rafiki yangu mtumishi wa Mungu unayenisikiliza, unapopitia changamoto uwe na msimamo wa kuwa na kitu kimoja unachotaka. Yesu akikutokea au unapokutana na msaada, usiwe unatatanika kwamba unataka hichi, unataka kile, unataka hichi, unataka kile. Nyooka kwenye pointi, kaa kwenye msimamo kwamba Mungu, ninataka univushe kwenye hili pito, ninataka kupona, ninataka kuwa mzima, ninataka kuvuka. Bartimayo anatufundisha kitu kigumu hapa. Anasema tuwe na msimamo au yani tuwe na imani. Ndio maana anasema wataka nikufanyie nini? Yaani naye akanyoka kwamba nataka nipate kuona. Mtu mwingine Yesu anakutokea au msaada unakuja kwenye maisha yako, unaanza kutatanika. Mtu anatokea anakuambia fulani, unataka nikufanyie nini? Mwingine oh, mara nataka gari, mwingine nataka nyumba, mwingine oh, nataka nimtumikie Mungu. Unatakiwa uwe unanyooka kwenye pointi kwamba nataka nifanye 1, 2, 3, kitu kimoja. Kwa hiyo tunachofundishwa hapa ni msimamo wa kitu unachokitaka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, msikilizaji wangu. Okay. Ukiangalia pia mstari wa 49 anasema Yesu akasimama akasema mwiteni. Wakamuita yule kipofu wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Marafiki zako wa karibu wakoje na wewe? Saa ya shida wako na wewe au saa ya mafanikio ndio tu wako na wewe? Hao hao waliokuwa wanamnyamazisha ndio wale wale wanamwambia jipe moyo, inuka, anakuita. Tunafundishwa nini hapa? Si kila rafiki anakuja kwenye maisha yako unatakiwa umkumbatie. Si kila rafiki anakuja kwenye maisha yako ni sahihi kwenye maisha yako. Kuna wengine wanaletwa na adui kuvuruga maono ulionayo. Kuna wengine wanakuja wanaletwa na adui kukaa tu kuendelea kukushikia au kukukandamiza katika mapito unayopitia. Ndio wale mimi kwenye slogan yangu ya utumishi na waitaga marafiki wataabishaji. Yaani ni rafiki ambaye akupi wazo lolote lenye mafanikio, akupi hatua zozote za mafanikio. Yaani yeye ni yule mtu wa kukurudisha nyuma tu, ni yule yani kama kinyonya upako, yuko tu hapo kama kupe, akupi kwenda mbele wala nyuma. Au ndo naitaga marafiki wataabishaji. Rafiki yangu mtumishi wa Mungu unayonisikiliza, watu kama hawa wapuruni kwenye maisha yako. Jifunze hili kama analotufundisha mtumishi wa Mungu Bartimayo. Jifunze hili kwamba si kila rafiki anakuja kwenye maisha yako ni rafiki mwema. Wengine wamekuja tu kukutaabisha, wengine wamekuja tu kukupunguzia mwendo au kutokufikia malengo yako, wengine wamekuja tu kutokana na shida ulionayo waitumie kama kivuko kujipatia riziki. Kama wale ambao walikuwa na Bartimayo wanamwambia kwamba nyamaza, unamsumbua mwalimu. Lakini kwa nini wanamwambia nyamaza? Wanamwambia nyamaza kwa sababu wanajua kwamba akifunguliwa kupata kuona hawatapata chochote kitu tena. Ndio maana maandiko yanatufundisha hapa. Bartimayo anatufundisha mambo magumu. Kwa hiyo tufike mahali tumwamini Mungu katika shida yetu. Tusipende sana udhaifu wetu ukajulikana na watu wa karibu. Tusipende sana udhaifu wetu tukaonyesha udhaifu wetu kwa wale watu waliotuzunguka na hata watu wa mbali. Kwa hiyo udhaifu wako muonyeshe Yesu, udhaifu wako mweleze Yesu, shida yako, umaarufu wako, aidha ni mbaya ni mzuri, unakutambulisha vipi mtaani kwako? Unakutambulisha vipi kanisani? Unakutambulisha vipi kijijini kwenu? Utambulisho wa shida yako, utambulisho wa ulicho nacho, je, ni mzuri au ni mbaya? Mtumishi wa Mungu unayenisikiliza, maandiko haya yanatufundisha mambo mazuri, lakini pointi ya mwisho Inasema usinyamazishwe wala hata na mazingira. Hapa mtumishi wa Mungu Bartimayo hakutaka. Uwe na uhakika Bartimayo alikaa muda mrefu kando ya njia, muda mrefu sana. Kwa hiyo alivyogundua hata mazingira yenyewe yanatumika kumnyamazisha, hakuruhusu mazingira yamnyamazishe. Aliendelea kupaza sauti. Hata Yesu alivyokuwa mbali anaita kwa sauti, lakini alipaza sauti yake, Mungu akasikia, Yesu akaja akamsaidia. Kwa hiyo usiruhusu kuona kwamba jambo lako au shida yako ni kubwa kiasi kwamba hakuna mtu yote anaweza akakusaidia. Paza sauti hata kama hakuna mtu karibu, Yesu yuko karibu yako, atakusaidia. Jambo lingine tunalofundishwa, mstari wa 50 anasema akatupa vazi lake akaruka. Saa ambayo unapitia changamoto, jifunze sana kukataa, hata kama kweli una hilo tatizo, una hiyo shida, una hiyo changamoto, lakini ukiwa miongoni mwa watu, jifunze kuwa jasiri wa kusema mimi hichi kitu si cha kwangu. Alivyonyanyuka alitupa vazi. Na wewe unavofika sehemu ya kupaza sauti kumuita Yesu, naomba msaada, hakikisha unavopaza ile sauti kuomba msaada, tengeneza mazingira katika ulimwengu wa roho kwamba hii shida jinsi ninavyopaza sauti, hii shida imeshaniachia. Kwa hiyo baada ya kurusha vazi, ya kuvua ile vazi akalitupa, alitupa upofu wake. Tunachofundishwa hapa nini, mtumishi wa Mungu? Tunafundishwa hivi: saa ambayo unapitia changamoto, unavyokutana na msaada, usijiweke katika hali ya huzuni, usiendelee kukumbatia ile shida. Unavyokutana na njia ya wewe kusaidika, kuwa jasiri kwamba ni kweli nahitaji kusaidika na kweli ile shida sina tena. Ndio Yesu alitazama imani ya Bartimayo kwa njia hiyo, na mara akapata kuona. Mpenzi msikilizaji, nashukuru Mungu kwa ujumbe huu ambao Roho ameweza kuzungumza nasi sote. Ni shauku yangu unisaidie mimi huu ujumbe ukusaidie na wewe, ili uvuke na ufike pale Mungu anapotakiwa kufika. Maana Bartimayo angeendelea kunyamaza pale, asingefikia kusudi la Mungu, asingefika pale Mungu alipotaka. Lakini alivyoona upofu wake umemtambulisha vibaya, utambulisho mbaya wa shida yake umekuwa kwake kwa muda mrefu, alianza kupaza sauti, alianza kupaza sauti, akapaza sauti, akapaza sauti, hatimaye Mungu akaisikia shida yake na akamvusha. Mpenzi msikilizaji, tunamshukuru Mungu kwa hatua hii ambayo amesema nasi. Naomba sasa tuingie kwenye maombi kumuomba Mungu. Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru sana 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 sana, maana umezungumza nami, umezungumza na watumishi wako hawa walioko hapo, wanaokusikiliza na wanaokutazama. Na kusii Bwana, kutana na wao sasa, kaondoe kila utambulisho ambao ni mbaya kwenye maisha yao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nakemea kila roho ya uharibifu na ukiwa ambayo imetumia utambulisho mbaya, imetumia umaarufu mbaya kuwaenezea shida zao na kuwakandamiza na kuwazuilia kutokufikia lile lengo Mungu lilokusudia. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu, shuka ukajidhihirishe kwa kila mtumishi wako sasa aliyoko hapa na anayekusikiliza katika jina la Yesu Kristo. Mungu, ninaomba nikiamini kwamba umetenda sasa. Amen.